Watoto 2000 wamezeeka. Watoto 2000 sijui wapo vipi?
Wamezidi. Yaani wale watoto wamezidi, sio wa kiume sio wa kike, hasa vibinti. Vibinti vya 2000 bana vimezidi. Havitulii, kwanza haviambiliki. Haviambiliki vile vitoto. Inabidi tuambie bayana kwamba mnavyofanya sivyo, hawana adabu. Yaani kwanza yani na naishi nao nawaona, mi naishi na mabinti wengi, nawaongoza mabinti wengi. Naona vitoto vya 2000 vinakuja kwa kasi sana. Yaani hawana maadili, hawana heshima, hawana itikadi. Yaani
Kutokana na hayo unayozungumza, huwa DM kwako pia wanajazana sana.
Wapo. Kwani wana adabu wale? Hawana adabu wale watoto. Wapo kule DM wanafanya vitu vya ajabu.
Wanakuja na unasoma meseji zao.
Wewe wanakuja. Wanakuita shangazi. Sasa nimezaliwa na baba yao mimi.
Comment ambayo uliiona afu ikakuchekesha ili yani ilifanya tu ucheke ya mtoto wa 2000 wa kiume ilikuwaje kama unakumbukumbu?
Zipo nyingi, zipo nyingi sana, lakini iliyonifurahisha zaidi ni mtoto anavyosema, yani we shangazi, sijui nikikupata mimi ninauza shamba la urithi sasa. Sasa mtoto 2000 hata urithi hana. Hana, bado mdogo, anatakiwa awe shule.
Time nyingine ya mastori ndani ya kamera ya Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo unapata ule uhondo, yani ule utamu wa burudani na entertainment ya Tanzania kwa ujumla unaipata hapa kwenye kamera ya Carrymastory TV. Softena, moja kati ya dada yetu ambaye anamiliki product zake, lakini anamiliki shepu yake bwana. Carrymastory TV kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, akiwa ameshika trending kwenye siku zake kadhaa hivi kutokana na posti zake, tukaona kamera ya Carrymastory imulike na tupige naye story tujue mambo mawili matatu ambayo yanamhusu. Watu wana mengi sana ambao wameyazungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini naye atakuwa na mengi ya kutuambia mbele ya kamera ya Carrymastory TV. Karibu sana uweze kusikia na kuenjoy kile ambacho tutazungumza naye bwana. Dada yangu, uko poa?
Sijambo.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah.
Maana mambo ni mengi, muda ni mchache.
Softena mambo ni mengi sana.
Mimi ni mtu ambaye bwana napita sana kwenye mitandao ya kijamii na peruse na nini. Nimeona video zako ambazo umekuwa ukiposti kwenye Instagram yako, lakini pia watu wamezichukua na kushare kwenye account tofauti tofauti. Umezungumzia kuhusu watoto 2000, lakini moja ya story kubwa ambayo ipo kwa watu ni kwamba unarekodi video zile ukiwa unazungumza biashara yako, unazungumza vitu vyako, lakini kama kuna kitu kingine unawaonyesha watu, watu wanasema video inarekodiwa shape ndo inaonekana kwa sana, ni unageuka geuka shape ili ionekane. Wanaona kuna namna labda unafanya hivyo kwa ajili ya maslahi mengine na sio biashara au vitu ambavyo umekuwa ukizungumza Instagram. Tuwajibu kwanza kupitia hiyo kwamba unarekodi video zile kwa ajili ya kuonyesha muonekano wako na shape yako jinsi ilivyo.
Ni kweli nafanya hivyo makusudi kwa sababu ningeweza nikachukua sura peke yake na bado ujumbe ukafika. Nafanya vile makusudi kwa sababu awali mimi ni mfanyabiashara tangu 2016, nimekuwa mjasiriamali na nimekuwa nikitengeneza bidhaa mbalimbali. Nadhani wadau wangu wananifahamu vizuri. Sasa wamekuwa nikiwauzia hizi dawa za kuongeza makalio, dawa za kupunguza kitambi, dawa za kuondoa yale mawazo hasi kwamba huyu ameongeza makalio kwa nini, au kuya maintain, unajua kuyatengeneza. Kwa nini ametengeneza? Maana mengine amekaa vibaya vibaya. Kwa nini ametengeneza? Watu wanakuwa na zile negativity. Lakini sionage wakizungumza wakaka wanaojaza misuli. Ni kitu kile kile. Kuna wanaume wamekaa vizuri kama wewe hivi
Na zipo dawa pia za wale wanaume wanaofanya jimu lishe.
Zipo. Kuna wanaume wanatunisha misuli. Sisikii wakizungumziwa. Lakini wanaongeza makalio wanaonekana wana madhara, wanafanyiwa madhara. Inategemea umeyaongezaje. Wakaka wengi wanaongeza misuli yao kiasili. Vijana wa sasa hivi hawana maono bwana. Wamekaa kaa tu kienyeji yenyeji kiasara hasara. Sasa kwa nini wasipende kulelewa? Wamekaa wanatafuta tu kina mama waende wakawalee. Ndio ndoto ya wanaume vijana walio wengi wa kizazi cha sasa. Kwamba nipate lishangazi lenye pesa liniweke mjini.
Softena, sasa wewe unawahitaji sana wale wanawake ambao wanahitaji kuwa na shape. Sawa.
Naam, ni wateja, ndo wateja wangu ninaowategemea. Naam.
Yule mwanamke sasa ambaye hana shape, yuko zake kule anatuangalia sasa hivi kwenye kamera ya Carrymastory, unamwambiaje?
Aje Softena tumpe shepu, tumpe shepu nzuri. Unajua unapozungumza shepu nzuri inajumuisha mambo mengi. Aje tumtengeneze, avutie na yeye, kwa sababu kwanza wanawake ambao hawana shepu wana visirani sana. Wanawake ambao hawana shepu wana visirani, ndio wao kutwa mtandaoni kutukana wenzao. Wana wivu, ukitembea tu barabarani wanakufyonza, unaona eh? Yaani wanapitia, yani wanatufanya tunapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo hao na waomba waje na wao wapate, kwa sababu kwa gharama ndogo tu Softena wanapata shepu. Kama Huwezi kwenda Mloganzila, pesa yako ndogo, huwezi kwenda India, huwezi kwenda Uturuki, njoo Softena kwa gharama ndogo sana tunakupa shape tena bila madhara kabisa, kwa sababu dawa zetu ni pure organic. Kwa hiyo waje tuwasaidie, kwa sababu wana visirani, kiukweli wana wivu sana. Yaani roho zao zinawauma, asilimia kubwa wanaumia na wanatuonea sana. Huna makosa, unatembea tu vizuri, wanakusema. Wanakusema mara unatembea tu, hata kama Mchina huyo sijui kwanza limekaaje hilo. Atakuwa anaendaje haja huyo. Sijui bwana wivu, yaani ukiangalia ni wivu tu. Mimi kama hilo mimi hata sitaki. Mimi bora nibaki hivi hivi kimbaumbau. Huo ni wivu. Wana wivu sana. Wivu tunauona na kweli nawasikitikia sana. Huwa ninawaelewa, lakini najua mtu anapokuwa na wivu unamuelewa, unajua anaumia. Wivu unaumiza. Wivu ni unaumiza ndani. Kwa hiyo huwa nawahurumia, nawaelewa na nawasaidia. Ndio maana nikaamua kuwapa dawa ili twende sambamba. Haina haja kuwa na wivu.
Sawa. Softena, umeniambia wewe bwana ni msomi pia. Nataka nifahamu kitu hapo. Unakuta watu wengine wanakuambia kwamba hizi dawa za kuongeza shepu au hizo kufanya hizo surgery ni vitu ambavyo baadaye vinakuwa na athari kwenye mwili wako. Wewe ni msomi na ukaamua kuchukua hatua ya kujipatia hiyo huduma pia. Ulishafanya research ya kutosha na ukajua kwamba kweli hiki kitu ni sahihi, labda pengine kuna dawa ambazo zina athari na ambazo kweli ni 100% unakuwa uko salama.
Nakubali kwamba athari zipo na dawa zenye madhara zipo. Nakubaliana na hilo, na ndio maana nikaamua kuwa Softena na sio mchuuzi. Nikimaanisha nini? Ndio maana siendi China kufunga mzigo. Natengeneza hapa hapa nyumbani. Naingia shamba, naingia msituni, nachimba mizizi, nachimba, nachukua matunda, nachukua magome, nakuja napika na ya process, natoa dawa. Kwa sababu yale ni miti, zile ni miti, ile ni mimea ambayo ni matunda ambayo hayana side effects, hayana kemikali. Kitu kama hakina kemikali asilimia kubwa au 99% ni salama. Ndio maana nikaamua kuwa Softena, kwamba kila kitu Softena ni handmade, ni kitu kinatengenezwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo nilizingatia hilo. Na sijui niendelee au niishie hapa? Niendelee. Na awali kwa sababu watu wamejenga dhana, unajua unaposema umeongeza makalio watu wanakuwa na zile negativity. Yaani wanakuwa na, mimi nazungumzia dawa za Softena ni asilia, na ndio maana hata sijui niendelee na muda wa kutosha. Awali mwenyewe nilijua ni hatia. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa sijiposti. Nilijua ni makosa, kwa hiyo nikawa ninafanya kwa siri sana. Na sikutaka watu wajue kwamba ninafanya hicho kitu. Hata familia sikutaka ijue, hata majirani. Nilikuwa nauza kwa siri na nilikuwa naogopa sana nikijua haya ni makosa. Lakini kuna siku nilikamatwa. Nilikamatwa na askari. Walinifuata kiwandani kwangu usiku saa 4. Walikuwa kama 20 hivi. Sikumbuki idadi kamili, lakini walikuwa wengi. Wakanikamata, wakanipeleka kituoni kwa sababu natengeneza madawa. Wenyewe walisema bila vibali. Na kweli nilikuwa sina vibali, na nikajua kabisa kwamba hapa sasa haya makalio ndio yanaenda kuniua. Kwamba mimi naenda jela maisha na sitotoka. Basi nikaonekana nina vitu vingi, wakaniletea watu wa TBS, wakaniletea watu wenye mamlaka, wakaja mpaka kiwandani. Kwanza nilikaa mahabusu, watu wa TBS ndio wakanitoa mahabusu. Wakaja kiwandani kwangu, nikawa namuomba Mungu, yani nasali kweli kweli kwamba Mungu waone vingine vyote lakini ya makalio wasione. Wakaangalia mafuta, losheni, vingi vingi vingi, wakaangalia, wakabeba, na mzigo walibeba mzigo wote. Lakini wakaniambia mwisho kabisa, nasema sasa asante Mungu, za makalio hawajaona. Mdada mmoja alikuja miongoni mwa wale wa TBS, akachukua ile ya makalio akaanza kucheka, maana nimeweka picha ya mdada pale ana makalio. Tena ni mimi mwenyewe yule. Akachukua pale akacheka, akaniambia Softena nini hiki? Nikasema nimekufa. Mwili wote ulikuwa wa baridi. Nikasema Mungu wangu, mimi ninaenda jela. Akaniuliza ni nini hiki? Nikamwambia ni dawa ya kuongeza makalio. Akaniambia kwa nini ulikuwa utuoneshi? Nikamwambia ah. Akaniambia unatengenezaje? Nikamweleza ninavyotengeneza. Akaniambia uhakika unatengeneza hivyo? Nikamwambia ndio. Hakuna kemikali humu? Nikamwambia hakuna. Ukweli? Nikasema kama ni kuna kemikali tukusamee hapa hapa, tumalize hapa hapa. Nikamwambia hakuna kemikali kweli, siweki. Naweka hivyo hivyo nilivyokutajia hapa. Akaniambia basi tunaichukua tunaenda kuipima. Tukikuta kemikali utawajibika. Wakaichukua wakaenda wakaipima.
Kisha wakanisifia, wakasema unafanya kitu kizuri sana. Zinaingia dawa mbaya sana hapa nchini kutoka, nyingine zinaingizwa kimagendo. Zina kemikali hatari, zinaua watu, zina homoni, zinaharibu kila kitu. Lakini kwa dawa hii tunakubariki, tumekuruhusu.
Wanasema watoto watu 2000, mbona mmewaandama sana au mna chuki nao, wanawachukulia mabwana au imekuwaje? Mbona kila mtu watoto 2000 wamezeeka? Watoto 2000 sijui wapo vipi?
Wamezidi. Yaani wale watoto wamezidi, sio wa kiume, sio wa kike, hasa vibinti. Vibinti vya 2000 bana vimezidi. Havitulii, kwanza haviambiliki. Haviambiliki vile vitoto. Inabidi tuambie bayana kwamba mnavyofanya sivyo, hawana adabu. Yaani kwanza yani na naishi nao nawaona, mimi naishi na mabinti wengi, nawaongoza mabinti wengi. Naona vitoto vya 2000 vinakuja kwa kasi sana. Yaani hawana maadili, hawana heshima, hawana itikadi, yani hawana haiba kwa ujumla. Naam.
Wapo spidi sana.
Wapo spidi sana. Alafu sijui kwa nini, yani hawaeleweki wale watoto. Tunapata tabu sana sisi kama wazazi. Kwa hiyo inabidi tuwaambie bayana, maana hata ukisema naye taratibu hakuelewi. Wajuaji wao, kila kitu wao. Naam.
Binafsi wanakukera sana.
Wanakera kwa sababu sasa kwa nini wawe hivyo? Wanakera, kwa nini wasisikilize wakubwa? Na ni karibu wote, yani hawana afadhali wale watoto. Naam.
Tabia mbili tatu ambazo nikikuuliza ambazo unazionaga na hazikupendezi kutoka kwao ni zipi?
Kwanza wale watoto hawapendi mahusiano na vijana wenzao. Yani ni wasumbufu kwenye mahusiano. Hawapendi kudeti vijana wenzao, wanadeti na wazee.
Watoto wa 2000. Sio wa kike, sio wa kiume maana.
Wa kiume wanapenda wamama. Wa kiume wanapenda wamama, hawapendani wao kwa wao. Yaani wana tabia. Sasa kama we ni mtoto mdogo, unataka kudeti na mtu mzima, maana yake we mvunjifu, mharibifu wa ndoa za watu. Na kama wewe ni kijana, maana yake una ujasiri wa ajabu, kwa nini utembee na mama zako? Yaani ndio tatizo la hawa watoto. Wenyewe wanajua wako proud na wanachokifanya, na ukiwashauri hawashauriki. Ni lazima tuwaambie kwamba dunia haiko hivyo.
Kutokana na hayo unayozungumza, huwa DM kwako pia wanajazana sana.
Wapo. Kwani wana adabu wale? Hawana adabu wale watoto. Wapo kule DM wanafanya vitu vya ajabu.
Wanakuja.
Wanakuja.
Na unasoma message zao na nini?
Wanakuita shangazi. Sasa nimezaliwa na baba yao mimi.
Comment ambayo uliiona afu ikakuchekesha yani ilifanya tu ucheke ya mtoto wa 2000 wa kiume ilikuwaje kama unakumbuka?
Zipo nyingi, zipo nyingi sana, lakini iliyonifurahisha zaidi ni mtoto anavyosema, yani we shangazi, sijui nikikupata mimi ninauza shamba la urithi sasa. Sasa mtoto 2000 hata urithi hana. Hana, bado mdogo, anatakiwa awe shule.
Lakini anakuambia nikikupata wewe nitauza shamba la wewe.
Atauza shamba la urithi. Hana. Yaani ndo nikacheka mie nikaona watoto hawafai. Sio wa kike, si wa kiume.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.